Niguse tena sehemu ya 9. Ilipoishia. Hasira zilinipanda sana, nikamuuliza Juli kwa hasira, amekufanyaje mwalimu Mwita? Juli alifuta machozi akaniangalia na kuanza kunielezea ilivyokuwa. Endelea, aliniambia kuwa siku hiyo mwalimu alimteua yeye na Kaleni wakafanye usafi kwake, kwa kuwa ni swala la kawaida wanafunzi kwenda kufanya usafi kwa mwalimu huyo. Hakuwa na ubishi, aliongozana na Kaleni mpaka kwa mwalimu na kuanza kufanya usafi. Aliniambia tukiwa tunaendelea na usafi, mwalimu Mwita alikuja na kuingia chumbani kwake, ambapo baada ya muda akatoka akiwa amevalia vest na bukta. Akaniambia nimfuate chumbani. Nilikataa kwa sababu nilijua anataka kunifanyia kitu kibaya. Alinifuata mpaka pale nilipokuwa, akaanza kunishika shika maziwa yangu. Kumbe walikuwa njama moja na Kaleni, kwa sababu wakati ananifanyia hayo sikuona Kaleni alipopitia. Nilijikuta nipo peke yangu mle ndani. Nilianza kurudi nyuma mpaka nikafika ukutani kwenye kona kabisa. Nikawa nimesimama hapo na sikuwa napa kwenda tena. Aliendelea kunipapasa maziwa yangu muda huo amefungua vishikizo vya shati langu huku amenibana ukutani. Nilikereka sana alipoanza kuninyonya matiti yangu kwa pupa hapo. Nikajitahidi kujinasua bila mafanikio. Aliniambia kama nataka aniache niondoke eneo lile basi nimruhusu aninyonye huku chini, la sivyo ataendelea kunishika shika mpaka jioni. Alinivua chupi akapiga magoti. Mguu wangu mmoja akauinua juu kidogo na kuanza kuninyonya huku chini, huku ananipiga piga makofi ya makalio. Yani nilikuwa na kereka ila sikuwa na la kufanya. Baada ya muda akainuka kutoka kule chini alipokuwa ananinyonya huku macho yamebadilika na kuwa mekundu pia mdomo anaongea kwa kutetemeka. Akaniambia twende chumbani. Nilikataa, tukaanza kuvutana sana. Wakati tunaendelea kuvutana huku yeye anataka twende chumbani akanifanye huku mimi sitaki. Mara mlango uligongwa, akaniambia nijifiche nyuma ya mlango. Alipofungua mlango akaingia Madam Ratifa. Kumbe ni wapenzi, hata nilikuwa sijui. Walipeana mabusu wakaelekea chumbani na hapo ndio nikatoka haraka. Yani yule mwalimu ananitesa sana, alafu kumbe yupo na Madam Ratifa. Juli alimaliza stori ile huku uso wake umejaa machozi, huruma iliyochanganuikana na hasira ilinipanda sana, nikatamani hata nimue Mwita. Nilimuinua Juli pale chini tukaanza kuondoka. Hata hamu ya kukaa pale shuleni hatukuwa nayo tena, tuliamua tuende nyumbani. Nilimsindikiza mpaka karibu na kwao na mimi nikaenda nyumbani. Nilikuwa na hasira sana na nilipanga kumkomesha Mwita kwa njia yoyote. Nilimfuata jamaa mmoja pale mtaani anaitwa Suba. Suba ana grupu lake la kuiba na kuteka na aliogopwa sana, ila wananchi wa pale walimpenda kwa sababu alikuwa na roho nzuri. Pia hakuwa anamwimbia mtu wa mtaani, yeye alikuwa anaibia watu wa nje kwenye mitaa mingine. Ila mwizi ni mwizi tu. Nilimuona, nilimfuata na kumweleza kila kitu kuhusu Saa Mwita. Kuna kiasi cha pesa aliniambia. Nikajitahidi kukipata nimpe. Baada ya siku kadhaa nikaipata. Muda wote huu sikumwambia Juli chochote. Siku tuliyopanga ilifika, ilikuwa usiku majira ya saa 2 ambapo tulikutana tukiwa wanne kidogo. Mimi nilikuwa na uoga wa kwenda, ila Suba akanitoa wasiwasi kuwa watamtishia endapo akinigusa watamua, hivyo hangekuwa na uthubutu wa kunigusa. Tuliangalia huku na huku, hakukuwa na mtu. Suba akaniambia nigonge mlango wao. Wakazunguka nyuma ya nyumba. Niligonga mara mbili bila majibu, ila mara ya tatu nikasikia sauti kutoka ndani. Nani? Ticha, ni mimi Abasi. Abasi, saa hizi kuna tatizo gani? Nina shida ticha, wefungua tuongee. Mwalimu alionekana kuwa na wasiwasi, ila mwisho akafungua, na alipofungua akina Suba waliokuwa wamejificha nyuma ya nyumba wakajitokeza. Mwalimu alishtuka sana akataka kupiga kelele. Tukaingia ndani. Jamani, mnataka nini mbona? Kabla hajamalizia alipigwa na ubapa wa panga akanyamaza kimya.
Juli ni shemeji yetu sasa wewe kwa kuwa unamnyanyasa leo utasema yote mwalimu fala sana wewe. Juli, nisameheni jamani, sikujua. Abasi, naomba waambie wanisamehe. Abasi hawezi kukusamehe, kwanza wewe leo utakuwa mke wetu humu ndani, vua nguo fasta. Hapana, msifanye hivyo jamani. Vua nguo malaya wewe, si unapenda mademza watu kisa wewe ticha, ticha gani? Vua nguo. Mwalimu William alipiga magoti kuomba msamaha. Mimi nikawa namuonea huruma, nikatamani niwaambie wamwache, ila nikanyamaza kwa kuogopa wasinigeukie na mimi. Mwalimu Mwita akiwa pale chini anawasihi akina Suba wamsamehe. Kwa kasi ya ajabu aliinuka na kurusha ngumi iliyompata Suba usoni na kudondoka chini. Wale wenzake na Suba na Suba mwenyewe wote wakamshambulia Mwalimu Mwita kwa kipigo. Piga sana, mwisho Mwalimu Mwita akanyamaza kimya, aisi anaonekana amekufa. Sasa akifa mnaogopa nini? Kwani leo ndio mmeanza kuua? Tuondokeni hapa haraka. Tuliondoka eneo lile, kila mtu akatawanyika, ila mimi nikawa nawaza itakuwaje Mwalimu Mwita akiwa amekufa, je, akipona pia itakuwaje? Niliwaza usiku kucha, hata usingizi sikupata. Itaendelea.